Haki kwa nyoyo zao, hawasafirishi na kukunjua nyoyo zao katika kuona ukweli na usahihi, kwa sababu alisoma akajua aya akabaki na elimu yake, hakuiruhusu sasa na nafasi nyingine itanuke. Huwa tunatoa mfano mara nyingi, zama hizi ni zama za Mtume Muhammad, naye ndiye mtume wa mwisho, na Qur'ani ikamsifu yeye ndiye ukombozi wa maisha ya mwanadamu, dunia yake na akhera yake. Lakini pamoja na daraja zote, bado Qur'ani ilikuwa inamtaka arudi kwa waliomtangulia kwenye kazi ya dawa. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Idris, wadhkur fil kitabi, wadhkur fil kitabi, kuonesha itakavyokuwa lazima urudi nyuma kwa waliokutangulia. Ukikosa busara, ukisoma umesoma, hujali mashehe waliotangulia, hujali wazee waliokutangulia, unajua irabu, unajua fiki na unajua balagha. Lakini Mtume Muhammad alipewa busara hii, kafanye kazi ya dawa, lakini kuna watu natakiwa uwarejee, uwasome, uwarejee, uwaige, wapi walipatia, wapi walifaulu. Nao ni wale mitume waliotangulia. Mwalimu wa leo, msomi wa leo, unaiga vipi kwa mashehe waliokutangulia? Unasoma nini kwa walimu waliokutangulia? Lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun, macho wanayo lakini ni macho kitobo kama ya nazi, matatu na yote hayaoni. Wana macho lakini hawayaoni mazuri, wana macho hawaioni haki. Walahum adhanu la yasmauna biha, masikio si kama hawana, masikio wanayo lakini hawasikii. Allah akafichua kitu, watu sampuli hii, ulaika kal an'ami, watu hao maisha yao hayana tofauti na wanyama. Allah sasa anataka tutoke katika maisha tunayoishi, tuutoke umbuzi mbuzi, tuwache unguruwe nguruwe, tuwache ungedere ngedere, unyama unyama. Isitumike akili katika kuishi kiasi baba ajulikane, mama ajulikane, mtu mzima ajulikane, shehe ajulikane, mwalimu ajulikane, kwa lugha za leo wastadi. Ilipofika wakati kwamba kila mtu kapewa jina la shehe, anaamini kuwa mimi ni shehe kweli, na pengine dalili ya kuwa shehe hana, si kwamba shehe tu, hata dalili hizi alkabu masidi zinatuvuruga na kutuharibia jamii. Inafika wakati mtu anasema chochote, anafanya chochote mbele ya wakati wowote, kumbe yapo ya kusema na yapo ya kunyamaza. Uangalie impact baada ya kutupa jiwe lako linakwenda kuua nini. 125 An-Nahl ituongezee hapa 125 An-Nahl, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Na ndivyo alivyoishi Mtume Muhammad. Kuna wakati wa kusema maneno kwa nguvu. Mtume ukimsoma alikuwa anabadilika sura, hakuwa na mfumo mmoja wa kusema kuonesha busara zinahitajika. Hata kwenye mpira, kocha mwenye mfumo mmoja, mara moja watu wanamuona na anafungika. Lazima uwe unabadilika badilika. Na kusema kunahitaji busara. Hapa nasemaje, pale nasemaje, hili lililoko mbele sasa nalisema kwa namna gani? Kuna wakati unatakiwa useme basi, mpaka sisimizi anajua membari leo kasimama kidume. Isiyo kila maneno Allah amesema, Allah. Mengine hayo yanamfanya mtu analala. Ni hekima. Hatuna maana kwamba ngumi siyo hekima. Kuna wakati ngumi nayo inageuka kuwa ndio hekima. Kuna wakati Hekima. Kuna wakati kunyamaza ndiyo hekima, kuna wakati kulia ndiyo hekima, kuna wakati kucheka pasina kusema ndiyo hekima. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati lhasana, ita watu, lingania watu katika dini ya Mola wako bilhikma, kwa busara na mpangilio ulio bora, wal mau'izati lhasana, na mawaidha ambayo yatakwenda kugusa mazuri, yatakwenda kugusa akili za watu, yatakwenda kugusa nyoyo za watu. Mabwana, logo ile, bila ya hekima na akili usitangaze dini. Nimwambie mzee wangu, mzee Abdurrahman Kinana, logo iliyotumika pale, katibu ametumia dini, lakini kusema kwa kweli, mpaka kwenye siasa busara zikikosekana nchi inachafuka. Hekima ni msingi, na ndio maana niliwahi kusema mara moja, utamu wa uzee ni kufikia kuona watu wanayao wanakukimbilia. Ukiona mwaka umekwisha, Shehe Jongo, na uzee huo hakuna aliyekuja kutaka hekima, mzee wewe shida. Mtaani kwako watu wanakuja kufuata busara kwa ile lulu uliyokuwa nayo mfalme. Wewe ni mzee, watu wakikwama wakimbilie kwa mzee. Vijana wa leo, wasomi wa leo hawana mzee, hawana kijana, tandika funua. Ndio mashehe wa leo wanaamini kuropoka na kutukana wanawachuoni waliotangulia ndio kuonesha dini ya kweli. Wataalamu wanasema luhumul ulamai masmuma, luhumul ulamai masmuma, nyama za wanawavyuoni zimekorogewa sumu, ukiwa utakufa. Na wasomi wa leo ambao kazi yao kutukana wanawavyuoni, unawaona kila siku wanashuka, hawajui sana tadrihuhum min haithu la ya'lamun. Baraka yetu talabatul ilmi sisi, kufaulu kwetu sisi talabatul ilmi ni kuwashika wanawavyuoni waliotangulia. Vipi tunaishi nao? Tukiwashika wale tunatoboa, lakini kupitia media na wanasiasa. Hebu watangulie kusoma waliotangulia kwenye siasa, si kwamba kwa uhuru wa vyama vingi unasema chochote, unatukana yoyote. Watu nao wana akili, mifika yadhharu ma fiha. Bila ya hekima na akili timamu, acha kutangaza dini, kasukume mkokoteni. Hatuwezi kuishi kwa kutukana wazee wetu na wanawavyuoni. Nini faida ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad? Innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq. Elimu gani inayokufanya usiheshimu wanawavyuoni? Kweli, kwa mfano linafurika huyo shehe uliyesoma wewe, umeona kateleza, unaamini shehe huyo ni malaika? Mwenyezi Mungu alipofungua mlango wa toba aliwaita nani? Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi, wanaotakiwa kutubu ni waumini. Hakuna lugha ya kumwambia huyo shehe zaidi ya kumtukana, waliharibu dini, walifanya hivi. Mabwana, tupo katika wakati mgumu sana. Nimpongeze babu yangu, shehe wangu Sheikh Hamid Masudi, khatibu wa Jongo, kwa maudhui ile aliyotuletea sisi talabatul ilmi ambao tunadanganyika kwa media na kujiamini kwamba sisi tayari tushakuwa mashehe. Tunajiamini wakati mwingine kwa kuitwa mashehe, na wakati mwingine usanii wa mjini wa kubusiana busiana mikono, unaamini kumbe na mimi shehe kweli. Ni tatizo. Alqabu mansibi fi ghairi mawdhihi kalhibri yahki intifakhan suratan asadi. Haya majina ya vyeo wakati mwingine haya, ikiwa aliyepewa sie, hakuna tofauti na paka anayejaribu kukoroma ili na yeye aonekane simba, kumbe bado ndushu tu. Membari zisitudanganye, tukiri nafasi zetu kwamba sisi ni talabatul ilmi na tuna watu wako nyuma yetu, ndio reference ya maisha yetu. Tukikwama tutakimbilia kwao. Memba inanitaka nikae, memba inanihimiza nikae ili twende na wakati. Niwaambie vijana wenzangu, Wanafsu katifli in tuhmilhu shabana hubbi rdhadai wa in tuftimhu yarda. Wakati mwingine usiendekeze nafsi yako ukaona kila lililokuwa karibu na kinywa chako na kusema litaleta athari gani kwenye jamii. Ndio kipimo kikubwa. Wakati mwingine kunyamaza ndio maana wanasheria wana kanuni na kwenda kukaa nayo, taakhiru lbayani ila wakti lhajati jaizu, lakini wakageuza taakhiru bayani an wakti lhajati la yajuzu. Kona mbili hizo wamezitoa wanasheria, ni moja ya busara, kuchelewesha ufafanuzi, kuchelewesha elimu mpaka muda ambao itahitajika. Kwa mfano, unasomesha watoto wadogo, unataka kuwasomesha masala ya kimume na mke, ukasema haya tunaruka, linafaa, ukasubiri muda husika. Lakini kuchelewesha elimu, kuchelewesha ufafanuzi, ukautoa katika muda unaohitajika, haifai. Panapohitajika kusema ndiyo paseme, pasipohitajika kusemwa tukae kimya, ili kunusuru watu. Kuna watu wanaamini kila kinachofanywa na Muislamu ndio Uislamu. Kuna watu wanaamini hiyo, kila kinachofanywa na Muislamu ndio Uislamu. Na ndio maana mara nyingine tunawaambia hata ndugu zetu wapiga marufu, kuna baadhi ya vitu punguzeni kidogo, wataamini Mtume ndo kaleta hayo. Kuna vitu vinafanywa, lakini hapa si muda wake, si mahala pake. Tunawaambia wapunguze kidogo. Leo dufu limevamiwa, Mheshimiwa Mufti, kuna magita, kuna goma la mibati, kuna kisahani cha lengwe, vitu kadhaa vinaingia. Unatukanwa Uislamu, anatukanwa Bwana Mtume Muhammad. Hili hatuwezi kulichelewesha, Mheshimiwa Mufti, watu waambiwe tu hivi sivyo, hata kama litatumika jina la madrasa bila ya hekima na akili, usitangaze dini. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.